Vijana kutoka eneo la Mlima Kenya wanawarai viongozi wa kisiasa nchini kuendeleza siasa za amani. Vijana hao kutoka kaunti za Tharaka Nithi, Embu, Laikipia, Isiolo na Meru wamewataka vijana wenzao kutokubali kutumika vibaya na wanasiasa. Aidha, vijana wametakiwa kujitokeza kutafuta viti vya uongozi.
Shukuru sana kwa sababu wameonyesha taifa mzima ya kwamba watu wanaweza engage na democratic process bila kupigana na bila chuki. Na hii ni funzo kwa taifa mzima ya kwamba hata mwaka ujao watu wanaweza fanya election bila machafuko na bila vita na bila kupigana.
The youth to be represented in the government. We the youth can do great. We can do great than they think we can. So naomba tu the youth to be represented in the government. Pia naomba the youth with disability all represented in the government because they are not considered, hawahusishwi kwa in any sector of the government.
Tunahitaji viongozi ambao wako na heshima, kwa sababu heshima yao ndio itakuja hapa chini ienezwe na nini. Kwa hivyo tungeomba viongozi wetu, tungetaka kuwaona, tuongee na wao, tuelezee ile shida tuko nayo kama vijana, na si kwa sababu si ni watu wazima, pia tunaweza jiongelesha, na pia tuko na uwezo, tuko na kura zetu, na kwa hivyo tutakuwa na viongozi ambao tutachagua.